Ni katika shule ya elimu ya juu ambayo inaitwa Stanford. Majira ya asubuhi wanafunzi wakiwa wanawasili hapa shuleni, mara wanashangaa kukaona kama mwanafunzi katoto nako kanatimba hapa shule. Wakajua labda ni kakubwa, lakini inawezekana kamedumaa tu. Si unajua tena ukiwa unashinda juisi ya migege afu upate mlo kamili lazima udumae tu. Wakawa na kazongazonga, mara wakaite pimbi, mara ndunje, mara kikombe cha kahawa. Udogo wake ndo unakaponza. Na hii ndo shida ya kusoma na mijitu mikubwa iliyofikisha umri ulioruhusiwa na serikali kunywa bia. Dogo jina lake anaitwa Grace, ana miaka 10 tu. Najua utakuwa unajiuliza inawezekanaje dogo kama huyo hapo anasoma na mijitu mizima kama hii hapo yenye uhai wao. Ipo hivi, huyu dogo alirushwa madarasa kutoka darasa la 4 mpaka form 6. Na hii hapa ni kutokana na uwezo wake mkubwa wa kiakili ambao yuko nao. Kifupi ni kwamba unaweza tukasema kwamba huyu hapa dogo ni genius haswa. Mara akawa anaingia mwalimu mgeni darasani akiwa amevalia mask usoni. Akajitambulisha kwamba anaitwa Mrs. Sama na ni mwalimu wa hesabu huyu. Na kama ilivyo kawaida siku zote wanafunzi kupenda unoko. Wakaanza kunong'ona kuhusiana na mwalimu kuvaa mask usoni. Wengine wakawa wanasema kwamba inawezekana alimwagiwa tindikali usoni ndio maana anaficha sura yake isiweze kuonekana. Hivyo inawezekana labda sura yake itakuwa imenyauka kama mwanajeshi wa Uganda. Maneno yakawa ni mengi, kila mmoja akawa anasema lake. Kutokana na ufupi ambao alikuwa nao Grace na kuchanganya amekaa nyuma kabisa kule back bench, basi ikawa tabu hata kuona kule mbele ubaoni. Sasa ile mwalimu akiwa anapiga jicho kule nyuma kabisa back bench, bahati nzuri akamuona Grace akiwa ametulia. Maana muda wote alikuwa hajamuona kutokana na ufupi, mwalimu alijua labda itakuwa ni jani lile limetulia pale, lakini sio mtu. Mwalimu akamhamisha huyo hapa bibi ambaye anaitwa Grace, akamwambia kwamba akae kule nyuma. Na yule pale bwana mdogo ambaye yuko kule nyuma aje akae hapa mbele ili aweze kuona vizuri kabisa ubaoni. Maana kanapata tabu sana kuweza kuona mbele pale. Lakini kwa jinsi ambavyo Grace ana majivuno na majidai, akaanza kumletea mwalimu mashauzi kama Aisha. Alafu kitu ambacho Grace hakijui ni kwamba mwalimu anamfahamu yeye, lakini yeye hamfahamu mwalimu. Na inakuwa ngumu kumtambua kwa sababu ya hapo maski ambayo mwalimu kaivaa. Mwalimu anamjua Grace fika na matabia yake ya ajabu ajabu. Mwalimu akampiga swali Grace aone kama kichwani zinachaji simu. Grace akapita mbele kusolve swali ambalo kapewa na mwalimu. Kumbe kichwani bwana hamna kitu, ni mweupe kama albino. Ameenda ubaoni lakini anaandika manyangalakata tu. Mwalimu akaamua kuachana naye na kuuliza kama kuna mtu mwingine ambaye anaweza kujibu ili hapa swali ambalo kauliza. Grace mtoto mdogo mwenye akili nyingi, kiongozi wa chama na serikali, akaanza kutiririka pale. Wanafunzi wote hawakuamini kitu ambacho walikuwa wanakiona, wakiwa wameachama mdomo kama vile wameiona ya mbaluti. Kuanzia hapa Grace akaweka bifu na mtoto akamchukia ile mbaya. Akahisi kama vile katoto kamemdhalilisha. Inakuwaje katoto kadogo kama kale kana sovu mihesabu mikubwa minene na mipana kama ile, alafu yeye ashindwe? Ah, we, hiyo haiwezekani. Grace akafika nyumbani na kuanza kujiangalia nywele zake kwenye kioo. Akawa anajisikia vibaya ile mbaya. Kila akikumbuka ile maneno ambayo alikuwa anaambiwa na Grace kule shuleni kwamba manywele yake yamekaa timtimu kama mweu. Babake akaja na kumuuliza, vipi mwanangu, mbona kinyonge hivyo? Grace anasema nimemisi mama, natamani kama vile angekuwepo maana angekuwa anatengeneza nywele vizuri. Lakini kejeli ambazo nazipata huko shuleni kutokana na hizi hapa nywele zangu ambazo niko nazo nimezichoka baba. Grace hapa anaishi na babake tu, mamake mzazi alisha dedi kitambo. Grace akawa anasema bora tu arudi shule ya msingi, maana madharau na makejeli kutoka kwa mibaba na mimama ya form 6 imezidi. Akikatiza sehemu yote ile anamdharau, mara mtukane, yani mambo ni vulumai. Alafu kitu kingine anasema kwamba hana rafiki hata mmoja. Kila ambapo anajaribu kutafuta rafiki wanakuwa wanamtenga kwa sababu ya udogo wake ambao yuko nao. Kwa hiyo anaona ni bora tu arudi shule ya msingi akasome na wanafunzi ambao ni wa rika lake. Babake akawa anamwambia kwamba hapana mwanangu, usiwaze hivyo, kwa sababu ndo kuanza leo siku ya kwanza tu kwenda shule. Kwa hiyo mimi naamini kabisa ukiendelea kuvumilia basi huko baadaye mambo yatakuwa sawa tu. Pale shuleni wakawa kila akifanya mtihani Grace akawa anaongezeka kwa kupata daraja A tu, huku Grace akawa anapata F. Kudadeki walai. Alafu hapo hapo eti ana malengo ya kuja kuwa daktari. Hii japo daktari si kitu ambacho Grace anakipenda sana. Sema ni vile tu kwa sababu mzazi wake anamlazimisha aweze kuwa daktari siku moja. Lakini yeye kama ndoto yake ni kuja kuwa mwanamitindo na si kuwa daktari. Kwa hiyo ndio hivyo tena. Hawezi kukataa, inabidi tu afuate kile ambacho mamake anasema kwamba anataka aweze kukifanya. Mama Grace kuona binti yake anapata ufaulu mbovu, akaamua kumwekea masharti makali ile mbaya. Akamwambia kuanzia sasa hataki kumuona anatumia simu wala kuingia katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo muda wote kwa sasa anatakiwa uelekezee katika masomo ili aweze kupata ufaulu mzuri. Na akaambiwa ametafutiwa mwalimu wa tusheni ambaye atakuwa anafundisha masomo ya ziada. Ile Grace anaenda kukutana na mwalimu wa tusheni ili ampigishe pindi. Akawa anashangaa mwalimu mwenyewe ni kale katoto kadogo ambako ni kajinius. Na uwaga na kachukia ile mbaya. Grace akawa anajibaraguza pale na kujifanya kama vile hataki kufundishwa, lakini ikabidi tu akubali, maana ndio walisia wenyewe upo hivyo. Kazidiwa akili na mtoto, kwa hiyo inabidi tu mtoto aweze kumpiga msasa kichwa kikae sawa. Ile mitihani imekuja, Grace akapasua ile mbaya.
Na hii hapa ni kwa mchango mkubwa kutoka kwa mtoto Grace ambaye alikuwa anampigisha msasa, na sasa Grace amekaa sawa kabisa kiakili. Lakini kuna jambo hapo linaonekana kama vile alipo sawa, eti inaonyesha Grace amekosa maswali yote ambayo amefanya katika mtihani ambao ameufanya. Yaani kapata zero. Inawezekanaje Genius akakosa maswali yote? Alafu pia muda huu hapa Grace haonekani darasani. Basi mwalimu akawa anauliza pale wanafunzi wamemuona wapi Grace? Wanafunzi wakasema kwamba wamemuona kule bafuni. Mwalimu akaondoka na kuelekea kule bafuni kwenda kumwangalia kwamba ni kitu gani ambacho kimempata, na ni kweli Grace yuko bafuni. Amekaa amenyong'onyea kama vile paka mwenye mawazo. Mwalimu akawa anamuuliza, vipi Grace, una nini? Mbona upo hivyo? Ama kuna shida yoyote ile ambayo unashindwa kuniambia? Grace anasema kitu ambacho kinamfanya awe hivi. Anajutia kuwa genius mpumbavu. Maana inawezekana akawa genius afu akakosa maswali yote katika mtihani. Hicho ndio kitu ambacho kinamuuma Grace. Mwalimu akawa anasema hapana Grace, nilivyokuwa nasahihisha nikajua kwamba umekosa zote na ndio maana nikakuwekea zero. Lakini baada ya kurudia tena kwa umakini nikagundua kwamba ulikuwa umepata zote. Naomba unisamehe, ndio hivyo tena nilikuwa nimetindikiwa na ndio maana nikakukoseshea. Kwa Kinyakyusa watoto kama nyinyi hapa tunawaita watoto special ambao mnaweza kuiona kesho. Haya mambo yapo sawa, nimeshafanya masahihisho. Mwalimu akarudi tena darasani, kuna jambo ambalo anataka kuongea na wanafunzi wake. Anasema najua siku zote mmekuwa mkijiuliza kwamba inakuwaje navaa maski. Sasa leo hii hapa nataka nijibu ile hapo swali lenu ambalo mmekuwa mkijiuliza siku zote. Mpo tayari? Wanafunzi wakasema ndio, tupo tayari. Mwalimu anasema afu kuna wale ambao mmekuwa mkisema kwamba mimi hapa na sura mbaya kama vile anajiandaa kupiga chafya. Eti hiyo hapo ndo sababu ambayo inanifanya mimi hapa nivae maski ili kuficha uso wangu. Na wengine mlikuwa mnasema eti nina mapengo meno yangu yote ambayo niling'olewa. Kwa jinsi ambavyo ana maneno machafu kama vile waga na kunywa maji ya chooni. Akawa anamwambia mwalimu kwamba wewe mwalimu lazima tu utakuwa na kasoro, haiwezekani mtu akuwa anavaa maski kila siku, kitu gani ambacho unaficha? Kama kweli mwana hip hop, basi tuonyeshe hiyo hapo sura yako. Ni hapa ndipo mwalimu akavua maski ili aweze kujionea wenyewe. Da! Wanafunzi wote hawakuamini ambacho wanakiona. Walitoa mimacho wamepigwa na butwaa. Kumbe mwalimu hana kasoro hata moja. Ni mzuri, mrembo, ana karangi fulani hivi ka chocolate color. Lakini jambo lingine kubwa zaidi ni kwamba wanafunzi walikuwa hawajui kama huyu hapa mwalimu ni yule mwanamitindo maarufu ambaye anafahamika dunia nzima. Lakini baada ya kujifunua hivi ndipo ambapo amegundua kwamba huyu hapa mwalimu na lile jina la Mrs. Sama alikuwa amewatajia tu ili kuweza kuwazuga wanafunzi. Lakini jina lake halisi anaitwa Victoria Solesi. Mwalimu anasema lengo la kuvaa hii hapa maski ilikuwa ni kutaka wanafunzi wamchukulie kama mwalimu wa kawaida tu na si kama mtu maarufu. Maana angesema ajionyeshe sura yake hapa ingekuwa shida. Watu wangeanza kufocus na umaarufu wake na si kufocus na yeye kama mwalimu. Alafu kumbe huyo hapo mwalimu amesoma darasa moja na Grace. Grace muda wote alikuwa hajamtambua huyo hapo mwalimu. Lakini baada ya kuvua mask sasa ndo akaweza kumtambua. Najua utakuwa unajiuliza, inakuwaje kama mwalimu kasoma na Grace? Mwalimu kamaliza afu Grace bado anasoma. Alafu na leo tena kaja kufundisha Grace. Hii ikoje ikoje? Jibu ni hili. Huyu hapa mwalimu ni genius na ndio maana alirushwa madarasa kutoka darasa la 4 mpaka chuo. Na ndipo akaenda kusomea ualimu na leo kaja kumfundisha Grace ambaye alisoma naye shule ya msingi. Grace kusikia kumbe hata mwalimu alikuwa genius akarushwa madarasa kama ambavyo yeye amerushwa, akafurahi na kupata nguvu. Hata ile pale mawazo ambayo alikuwa anasema kwamba anataka kurudi katika shule ya msingi kuendelea na shule ya msingi, yote akayeyuka. Kwa sasa anataka endelee na form 6 hii. Kwa sasa mambo ni good kabisa. Grace na Grace ambao walikuwa ni maadui, kwa sasa wamepatana, wamekuwa marafiki, ni hatari. Na hapo na mwisho kabisa bwana letu ili hapa chao.